Karibu sana mwanamichezo kokote pale ulipo, karibu tuyazungumzie mengi ya kimichezo hususan kwenye ligi kuu yetu, ligi kuu ya Tanzania Bara. Kuna michezo mingi ambayo inaendelea hivi sasa na tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza. Na leo hii niko hapa na Meja, tutakuwa hapa kuzungumza mengi zaidi. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera ipo director Moji. Kaka, kwema?
Kwema, mambo vipi?
Safi tu za kwako.
Ah, fresh kabisa.
Jana bwana, Young Africans alikuwa dimbani dhidi ya Singida Black Stars ambapo aliibuka na ushindi wa goli 2-1. Mechi ilionekana kuwa na utata sana, wakisema hii mechi ni sawa na Juma Ali na Ali Juma. Kwako upande wako ilikuwaje?
Ah, mechi ilikuwa ngumu na ukiangalia matokeo yanaonyesha wazi kwamba mechi ilikuwa ya aina gani, na pengine kama tungezembea mechi ile ingeisha hata kwa 2-2. Kwa hiyo mechi kwa mimi nilikuwa naona ngumu. Hivi vitu vingine vya Juma Ali na Ali Juma mimi binafsi kwenye mechi ile sikuviona, labda kama viko nje ya uwanja, lakini kwa ndani pale nimeona wachezaji wamecheza vizuri. Mechi ilikuwa ngumu, mwisho siku mpaka dakika za mwisho mimi nilikuwa nimeshika moyo wangu hivi, nilikuwa nafikiri pengine tukatoa suluhu ile mechi. Kwa hiyo kwa kifupi mechi ilikuwa ngumu sana.
Malalamiko mengi yameenda kwa kocha wa Singida Black Stars kutokana na kikosi chake alivyokipanga. Kikosi cha kwanza kipindi cha kwanza alionekana kuingiza kikosi ambacho wanasema ni kikosi B, kikosi ambacho masaa wake wengi sana aliwaanzia nje. Nyinyi kama Young Africans mlivyokiona kikosi cha kwanza, na asilimia kubwa akasema huenda Young Africans ndo wamepanga kile kikosi cha kwanza kutokana na viongozi wengi wa Singida ni mashabiki wa Yanga.
Ukiangalia malalamiko yanatoka upande wa pili, hayawezi kutoka upande wa Yanga, maana lazima itatoka upande wa pili ambao ni mahasimu wetu. Huu ndio mpira wetu ulivyo. Hata kama ingekuwaje, sisi wenyewe wakati Simba anacheza na nani hawa Tabora, mwanzo tuliamini kwamba game ingeweza kuwa ngumu, lakini tukagundua pale ndani yake kuna mtu anaitwa Aden Rage. Kwa hiyo na sisi tukakusanya duti zetu tukaamini kwamba kwa sababu Aden Rage yuko pale, kwa hiyo Simba kupata ushindi kwa Tabora inakuwa ngumu. Huo ndio mpira wetu, lakini ukweli ni kwamba kocha ndo anajua kwamba ampange mchezaji gani. Mimi mwenyewe binafsi jana nenda pale KMC, sikuwa naamini kwamba kocha wa Yanga angeweza kumpanga Aziz Ki kwa sababu alitoka kwenye sherehe, lakini mwisho wa siku akampanga. Sasa unaweza vipi kumlaumu kocha kwa kikosi? Kwa sababu yeye ndo anaingia kwenye training, ground training kuangalia kama mchezaji gani yuko fiti. Kwa swala la kocha alimpanga mchezaji gani, hiyo sio kazi yetu, kwa sababu siamini kama Yanga inaweza ikapanga kikosi cha Singida, na kama tumefikia hapa manake ni mpira utakuwa wa ovyo sana. Kama kweli hicho kitu kimefanyika ni vitu vya ovyo. Kama Yanga sisi tunahusika kupanga mchezaji acheze na dhidi ya timu yetu ni vitu vya ovyo, lakini mimi siamini kwenye hilo. Naamini kocha wa Singida amepanga kikosi na alikuwa anahitaji matokeo, na ndio maana mwisho alipofanya sub zake mwisho wa siku kuna kipindi walikuwa wanatuelemea elemea mpaka akapata goli na bado game ilikuwa imekuwa tight kwenye dakika za mwishoni.
Licha ya ushindi ambao umeupata jana wa goli 2-1, lakini nimeona mashabiki wengi wa Young Africans malalamiko mengi yakienda kwa Djigui Diarra wakidai kwamba ubora wake ni kama umeisha kutokana na kuruhusu mabao hata ambayo hayafanani na kiwango chake cha ubora.
Hao mashabiki wanaozungumza hivyo ni mashabiki ambao hawajui mpira afu hawajui nafasi yao, kwa sababu unapokuwa shabiki we kazi yako ni kuitetea timu, kuisifia timu, kuingia uwanjani na kuchangia mali za klabu. Unapoingia wewe fronti shabiki na kuanza kuzungumza mambo ya kiufundi wakati hata ufundi wenyewe hujui, umeelewa, unakuwa ni tatizo. Linapotokea goli la aina yoyote, iwe kwa Yanga amefunga au amefungwa yeye, makosa hawezi akawa kwa golikipa, kwa sababu golikipa yeye hayuko peke yake. Makosa yanaanza kwenye timu nzima. Timu nzima ilifanya makosa ya kiulinzi, mwisho siku tukafungwa. Sio kwamba Diarra anapokaa pale golini anaamua afungishe, kwa sababu katika vitu anavyovihitaji yeye Diarra ni kuwa golikipa bora na kuwa na clean sheet za kutosha. Na hata clean sheet haitolewi tu na golikipa, ni timu nzima. Timu nzima ilifanya makosa ya kiulinzi tu tukafungwa, si swala la Diarra.
Lakini ni mara tatu anafanya hiyo makosa.
Sasa save hawakuziona. Yaani wakati unazungumzia kuhusu anafungwa hivyo, save nazo umeziangalia, kwa sababu kuna save nyingi tu kazi save ambazo ulikuwa unaona kabisa kwamba hizi tunafanyaje, tunafungwa. Kwa hiyo ni malalamiko ambayo kuna wakati unaweza ukawa shabiki wa Yanga lakini ukajikuta unapata pressure kutoka kwa upinzani kiasi kwamba unatamani kuona kila timu yako inapocheza inapata matokeo unayotaka wewe. Huu ni mpira wa miguu, kutoka sare, kufungwa, kucheza bila clean sheet ni moja hapo wa mchezo, lakini mimi siamini kwamba uwezo wa Djigui Diarra umeisha. Mimi naamini bado ni golikipa mzuri, isipokuwa makosa ya kiulinzi ya timu nzima yametugharimu. Mwisho siku wale jamaa wamepata goli.
Nimzungumzia hapa Musa Pinipini Camara, golikipa wa Simba. Kwa ulivyotazama, yeye ni msimu wake wa kwanza hapa Tanzania. Ulivyomtazama Musa Pinipini Camara msimu huu, lakini pia ulivyomtazama Djigui Diarra kwenye msimu huu, ukiwaweka pamoja, ni golikipa gani ni bora kwa msimu huu hapa?
Mpaka sasa uwezi utakuwa labda kichaa tu ukisema kwamba labda Diarra amemzidi Camara kwa kipindi hiki ambacho ukiangalia ni clean sheet. Ujue goalkeeper sisi tunamhesabu goalkeeper bora anapokuwa amemzidi mwenzake clean sheet. Na hata mwisho wa msimu utaangalia kwamba idadi kubwa ya clean sheet zinaweza zikamweka goalkeeper nani. Alafu Diarra anaweza akawa amezidiwa kidogo na Camara kwa sababu Camara kwa namna anavyocheza unaona ana uwezo zaidi wa footwork kiasi ambacho mwanzo wakati Diarra anakuja naye alikuwa vile vile. Sasa kwa sasa hivi ukimwangalia Camara kwenye anaporudishiwa mpira anafanyaje, anacheza vizuri na ana clean sheet za kutosha mpaka sasa. Kwa hiyo hata ukiambiwa uweke golikipa bora kwa sasa hivi kabla ligi haijaisha bado utampa Camara.
Akienda pale Young Africans anamtoa, anachukua namba ya Diarra.
Inategemea sasa, si kila golikipa bora anaweza akawa mzuri kwenye timu, kwa sababu hata ukiangalia Aishi Manula ni golikipa bora kwa Tanzania, lakini Simba pale anakosa nafasi. Kuna wakati mwingine anacheza hata Ali Salim. Kwa anaweza akaja Yanga pale na akakosa nafasi kwa sababu kila kocha huwa anapenda golikipa wa aina yake. Umeelewa? Kwa mfano kama pale Man City kuna golikipa mmoja alikuwa anaitwa Joe Hart. Alikuwa ni golikipa mzuri, lakini alivyokuja Pep Guardiola akasema huyu golikipa hafai kwa sababu hana footwork. Kwa hiyo kila kocha huwa anapenda golikipa wa aina yake. Kwa anaweza akaja pale Yanga na bado akakosa nafasi kulingana na mfumo ambao kocha anacheza nao. Unaona kama kwa mfano kama sasa hivi pale Yanga tuna mtu anaitwa Clatous Chota Chama. Alivyokuwa yuko Simba alikuwa anaanza mwanzo mwisho, lakini kwa Simba unakuta mwingine anaingia dakika 70 ya 80, na ukiangalia hata mechi ya jana hakuweza kupata nafasi, lakini kwa kikosi cha Simba mwanzo alikuwa anaweza kuanza mwanzo mwisho.
Kwa sasa hivi unaweza kusema kwa hicho ambacho umekiongea kwamba Chama anaanzia benchi, ni ubora umeisha au ni mabadiliko tu ya kocha?
Yani kila kocha huwa ana namna ana mfumo wake, nini anahitaji. Na ndio maana kuna wakati kocha anapokuwa mpya kuna mashabiki wachezaji wanafurahia na wachezaji wengine wanachukia. Ukiwa kama mchezaji ambaye hupati nafasi, anapokuja kocha mpya, ukionyesha pengine bidii na juhudi, unaweza ukajikuta umepata nafasi, alafu yule aliyokuwa mwanzo akakosa nafasi. Ukiangalia namna ambavyo kocha anapanga kikosi chake, siwezi kujua kwa nini anamweka Chama nje, na sio kazi yangu. Mimi kazi yangu ni kushangilia ushindi, kwa kuangalia timu yangu, lakini mwisho wa siku Chama anakaa nje na ni mchezaji bora sana. Hata mechi iliyopita tulicheza na Prison, alicheza akacheza vizuri, ni mchezaji mzuri, lakini hapati nafasi sio kwa sababu hana ubora. Ndio hicho ulichoniuliza kuhusu Camara, anaweza kaja pale Yanga na bado nafasi akakosa, ukakuta Diarra anaanza.
Sasa hivi Young Africans mnaongoza ligi kwa michezo 20 mkiwa mbele kuliko mpinzani wenu ambaye ni Simba, ambaye yeye michezo yake ya viporo michezo 18 akiwa na alama 47. Na wao wanasema nyinyi Young Africans mnaongoza ligi kutokana na wao hawajacheza. Ikiwa wakicheza tu basi ile nafasi ya kwanza ni ya kwao.
Maneno ya kishabiki, lakini ukweli unakuwa ni kwamba mtu aliyeshika kitu ameshika. Yaani unapiga mahesabu kitu ulichokishika mkononi, sio alichokuwa nacho mtu. Yaani ukisema kwamba mimi bana ninataka niende labda sehemu fulani, nauli anayo mtu mwingine, inakuwa hapo hujaenda hiyo sehemu, lakini ukishika nauli ndio una uhakika wa safari. Kwa hiyo sasa hivi sisi Yanga tunaongoza ligi kwa tofauti ya pointi 5 hizo, maana ndio tumeshika mkononi. Hao Simba mpaka wacheze, na wakicheza matokeo yote yakitokea, pengine labda akitoa suluhu au kifungwa, hatuwezi kujua, lakini kiukweli sisi Yanga kama Yanga tumeshikilia pointi zetu, ndio tunachojivunia nacho. Umeona hata kwenye michezo unaweza ukashinda hata goli 5 au 6, lakini yule unayecheza naye akipata hata goli moja lazima ashangilie. Umeelewa? Kwa hiyo sisi, kwa sababu furaha yetu sisi ni kwamba tunaongoza ligi kwa tofauti ya pointi 5. Sasa Simba atashinda au atoshinda, sisi sio kazi yetu. Kazi yetu ni kushangilia hichi kilichokuwepo kwa wakati huu, wanasema current. Umeelewa? Ehe. Sasa ukisema mambo ya baadaye, huo ni utabiri na ubashiri, lakini kwa sasa hivi sisi tunaongoza ligi. Nataka ukiangalia kwenye table pale sisi tuko juu pale. Sasa usishangilie kwa sababu eti Simba hajacheza michezo, utakuwa ni shabiki gani sasa? Shabiki anatakiwa ushangilie hichi ulichokiona sasa hivi. Baadaye ikitokea Simba ametupita kwenye gap, atashangilia nao kwa upande wao, lakini kwa sasa shabiki yote na mwanachama wa Yanga anatakiwa ashangilie hiki kilichokuwepo, kwa sababu ndio kitu tumekishika.
Ligi kuu ya msimu huu inaonekana kuwa ngumu kwelikweli, tofauti na misimu iliyopita. Misimu iliyopita kipindi kama hiki, nafasi ya kwanza na nafasi ya pili walikuwa wanapishana kwa alama kubwa kidogo. Unaweza kupiga mahesabu kwamba huyu nafasi ya kwanza ndo huyo huyo ambaye anaenda kuchukua ubingwa, lakini hivi sasa mwenye nafasi ya kwanza haina mwenyewe mpaka hivi sasa. Nina alama moja pekee ambayo itaamua Nani akae pale juu. Ugumu wa msimu huu wa ligi, wewe kama shabiki wa Young Africans una maoni gani ikiwa nyinyi ndio mabingwa watetezi?
Sijui kama umepiga mahesabu sawa sawa. Unasemaje alama moja ndio inayoamua wakati sisi tunaongoza kwa alama 5? Piga mahesabu yaliyokuwepo. Wewe unachokifanya unafanya ubashiri hapo.
Alama 5.
Yaani ligi ni ngumu kweli, lakini mpaka sasa hivi Yanga anaongoza kwa alama 5 juu. Sasa unachokizungumza wewe ni baadaye ikitokea Simba ameshinda kwenye hizo game mbili ndio kizungumzie hiko. Ni kweli ligi ni ngumu. Ligi ni ngumu sana kwa sababu kila timu sasa hivi hasa kwenye raundi hii ya pili kila timu inajipapatua angalau mwingine aweze kushiriki kwenye mashindano ya kimataifa na wengine wa chini waweze aidha kubaki kwenye ligi na wengine wajizuie kuto kushuka. Na kwa nini ligi imekuwa ngumu? Ni kwamba sasa hivi ukiangalia karibia timu zote zina udhamini. Umeelewa? Mwanzo ilikuwa changamoto kidogo kwa sababu kuna timu zilikuwa zina udhamini, kwa hiyo ile maana ya viwango vya fedha, kwa sababu unapocheza na timu ambayo pengine mishahara shida, kusafiri ni shida, unakuta ligi inakuwa kawaida. Sasa hivi ligi yetu imekuwa ngumu kwa sababu kila timu inajimudu, yani inaweza kufika sehemu yani kwa wakati kwenye kituo cha mechi, ikaweza kulipa wachezaji wao vizuri. Na ni kweli ligi ni ngumu, lakini sisi hapa Yanga tunaongoza kwa tofauti ya pointi 5. Unaposema pointi moja, maana yake unakuwa tayari kama mechi hizo mbili ambazo Simba amecheza pengine labda wewe ushaziona mwenzetu.
Sawa, tunasubiria hapa mchezo wa dabi ambao unazungumzwa sana Machi 8. Simba anakutana na Yanga tena. Mara ya mwisho Young Africans alipata ushindi wa goli 1-0, lakini mchezo unaofuata ni Simba inapewa nafasi kubwa kutokana na sasa hivi ni kama imejipata. Nimeona mashabiki wengi wa Young Africans kwa hiki ambacho kinaendelea ni kama wameanza kuwaogopa, kuwahofia sana Simba.
Swala la kuhofia sijui niliwe katika namna gani, lakini ukweli ni kwamba wanapokutana Simba na Yanga haijalishi nani yupo katika kiwango gani, umeelewa? Kuna wakati unaweza ukawa bora sana na ukapoteza mchezo, na unaweza ukawa hauko bora. Yani hii ni game ambayo binafsi hata mimi waga hata kwenye mambo ya kubashiri, sio yani kwa maana ya kubishana na mtu, siwezi kubishana kwa sababu mechi huwa haiamuliwi na ubora wa kikosi. Wakati mwingine inaweza kuamuliwa na namna ambavyo approaching ya mechi husika. Kuna wakati mwingine hizi mechi zinategemea bahati zaidi. Unaweza ukajikuta bahati yako ni mbaya, ukajikuta haupati nafasi. Lakini ukweli ni kwamba mechi ni ngumu, na mimi binafsi katika mechi ambazo zinanipaga pressure ni mechi ya Simba na Yanga. Sasa siwezi kusema kwamba shabiki kuwa na wasiwasi kwa mechi hii ni sawa, sababu haijawa kwamba eti kwamba unapokuwa uko bora kwenye kikosi ndio unaweza ukashinda mechi. Ni mechi ngumu ambayo haitabiriki. Yaani yoyote atakayefanya makosa au atakao ameamka vizuri anajikuta anashinda. Ni kweli mechi hii inaweza pia kama Simba atashinda mechi zake hizi mbili kwa maana ya kufikisha pointi akatuzidi labda pointi moja, maana yake inaweza ikawa ndio mechi ya kuamua bingwa, kama pengine Simba na Yanga wote tukawa tunashinda mechi zetu zote zinazofuata mbele.
Unasema mpira wa miguu ni mpira wa takwimu pamoja na rekodi. Rekodi zinaonyesha Young Africans kamfunga Simba mara nyingi mfululizo, na hata tukiangalia sasa hivi ni amemfunga mara 4 mfululizo. Kwa ulivyokitazama kikosi cha Young Africans na ulivyokitazama kikosi cha Simba, unaliona likitokea kwa Young Africans akienda kupata matokeo kwa mara ya 5 mfululizo?
Mimi nikiwa kama shabiki wa Yanga natamani kuona hivyo Yanga ikipata matokeo, lakini mechi hizi zinakuwa zina mambo mengi, sababu mechi hizi zinakuwa zina maandalizi nje na ndani ya uwanja. Wakati mwingine unaweza ukawa una, ndio kama nilivyokuambia, unaweza ukawa na kikosi bora, lakini mwisho wa siku ukajikuta umepoteza mchezo tu kwa sababu ambazo pengine tu yani hazieleweki. Ila mimi kama shabiki na mwanachama natamani kuona Yanga ikishinda. Ukweli ni kwamba pamoja na Simba kuonekana inatengeneza kikosi, lakini unaona namna ambavyo inapata matokeo. Umeelewa? Inatengeneza kikosi inapata matokeo. Kwa hiyo sio timu ya kuidharau ukasema kwamba tunaweza tukashinda tu muda wote. Hata ukimuuliza kiongozi yoyote wa Simba au wa Yanga atakwambia mechi hizi ni ngumu, lakini mimi binafsi natamani kuona Yanga ikishinda, na kwa sababu wakati mwingine kwenye ligi yetu ilivyo na utaratibu wetu, unaweza ukachukua kombe lakini kama hujamfunga mwenzako bado kunakuwa hakuna utamu. Kwa hiyo kwa mfano kama Yanga tukamfunga Simba na bado tukachukua kombe, inakuwa ni sifa sana kwenye timu yetu. Lakini ukweli ni kwamba ni mechi ngumu ambayo binafsi siwezi kusema kwamba eti 100% tunakwenda kumfunga Simba. Hicho kitu sio rahisi kama ambavyo mtu shabiki mwingine anaweza akakizungumza.
Kwa kumalizia, ni tofauti gani ambayo umeiona kwenye ligi kuu ya msimu huu tofauti na misimu mingine ambayo imepita?
Tofauti ni kwamba hao wenzetu wamekuja na slogan ya kusema wanatengeneza timu, lakini nyuma ya pazia wanakuwa kama wanatengeneza kitu ambacho Cha kuzuga, yani kwamba anakuonyesha kwamba kitu hakitaki kumbe anakitaka, umeelewa? Kwa hiyo ndio ugumu wenyewe, kwa sababu sasa ukibweteka ukafikiri kwamba hao wenzako wanatengeneza timu kumbe kuna jambo lao wanalitaka, ndio ugumu wenyewe. Na kama nilivyotangulia kusema kwamba ligi imekuwa ngumu kwa sababu sasa hivi kila timu inajimudu kifinancial, na wachezaji ambao wamesajiliwa ukiangalia Singida Big Stars, kwa maana ya au Fountain Gate, ukiangalia Mashujaa, hakuna timu ambayo ina usajili wa polepole. Kila mtu amesajili wachezaji wenye viwango vya kutosha sana. Kwa hiyo ni kwamba ligi imekuwa ngumu kwa sababu tunawiana wiana. Yaani unaweza kukuta kikosi labda cha Yanga alafu kaja kufananisha wachezaji waliosajiliwa labda Singida, unaweza kukuta labda pengine wale wamesajiliwa wachezaji wengi wa pengine wa gharama pengine kuliko hata Yanga au Simba, au ukiangalia huko Azam. Kwa hiyo ligi imekuwa ni ngumu kwa sababu kila timu sasa hivi inajimudu na imefanya usajili wa maana sana.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Huyo ni shabiki na mwanachama wa klabu ya Young Africans, umemsikia hapa akiongea mengi sana kuhusiana na klabu yake. Amezungumza vitu vingi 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 kweli kweli, akidai wapinzani wao Simba wanajifanya wanajenga timu lakini wana jambo lao ambao wanalitaka. Mimi ni Irene Junior, nyuma kamera alikuwepo director Moji, nikutakie tena wakati mwingine.